Wa kufuga kwa tija, tufuge kisasa. Na nimeambiwa kuna tabia baadhi yetu wafugaji. Mimi nimekuja na nimepata sehemu nimekaa, namuita mdogo wangu, namuita kakaangu, namuita sijui mtoto wa mjomba, kwenye kisehemu kile kile. Na mwisho wa siku kile kisehemu kinatambulika ni cha fulani. Kumbe kina watu karibuni wanne watano, wote wako kwenye eneo lile, na mifugo inakuwa mingi kupita uwezo wa eneo ambalo mtu alipewa. Sasa haka katabia naomba kafe. Naomba haka katabia kafe. Unapopewa eneo kulingana na mifugo yako, zingatia maelekezo uliopewa. Tukienda hivi hatutatatua changamoto ndogo ndogo zinazojitokeza. Lazima tuende kwenye mstari. Unapopewa eneo, zingatia maelekezo uliopewa kwa idadi ya mifugo uliopewa. Isijitokeze, kwa sababu niwaambieni ukweli, serikali ina intelijensia zake. Usifikiri utaleta watu wawili watatu hatutajua. Tutajua tu. Sasa hapo ndo usirudi kwangu kwenye sijui nijieleze sijui nini. Nimeshaliongea leo wazi hapa. Sitakuwa na maelezo ama mazungumzo tena kwenye hili, kwa sababu wewe utakuwa unataka kutuletea tatizo. Ndio unachotuletea. Unapoongeza mara mbili mara tatu ya idadi ya mifugo ambayo umekadiriwa pale, unatuletea tatizo. Kwa sababu utaipeleka wapi? Lazima utaingiza kwenye mashamba. Ukiingiza kwenye mashamba, umemkorofisha mkulima, umetengeneza tatizo. Kwa hiyo niwaombe sana, aka katabia tumalizane nako, tuachane nako kabisa. Wafugaji wana tabia ya usiri, kufichiana siri. Nimesikia hapa kuna tabia ya Mswahili sijui na nani. Kama unasema wewe ni Mtanzania, kuwa Mtanzania wa halisi.
Masuala ya uhamiaji, sisi ni jeshi ambalo lina kazi yake kubwa ni udhibiti wa uingiaji, ukaaji na utokaji nchini. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye maeneo yenu, nimesikia habari za wageni, mnaongelea wageni wanawatembelea, wanakaa katika maeneo yenu, lakini sasa wanatakiwa wafate utaratibu. Tanzania wageni wanakubalika, lakini wanaishi kwa utaratibu. Mtu asitoke huko anakuja kwa vile ana jamii ya ufugaji, basi na nyie mnaridhika, mnasema huyu ni Mtanzania. Hapana, haiko hivyo. Nyie wenzetu mnafuga huko, mnakutana na makundi ya watu, wanakata miti, wanafanya nini, labda wanachoma mkaa, lakini kuna wenzetu wanatoka nchi jirani ambao hawakubaliki kukaa nchini bila utaratibu. Cha msingi ni kutoa ushirikiano. Nimesikia mnaongea masuala ya viongozi, mnayajua kabisa kwamba kuna uongozi, hata wazee wa kimila na nani wana mamlaka ya kujua kwamba mkimwona mtu mmemtilia mashaka, basi toeni taarifa. Vyombo vya ulinzi na usalama vyote tunafanya kazi kwa pamoja.
Wakati mkulima mwenyewe ni mimi, bado mimi nafuga na nafanya kazi ya kilimo, kwa sababu hata nisipolima mifugo yangu yale yale nitapeleka sokoni, bado nitaenda kwa mkulima kuomba chakula, nitanunua. Tunategemeana, maziwa wanakunywa, nyama tunashirikiana kula, na kufuga tunashirikiana pamoja, lakini bado tunategemeana. Ila mimi nadhani langu nairudia hapa. Nashukuru mkuu wa wilaya wetu, tunahitaji msaada wako, na wewe utoe mtu wa ushirikiano wa jirani na wewe akathibitishe zile maeneo kwamba tuna maeneo kweli au sisi tuna.
Labda zimeibiwa. Ng'ombe wanaweza akatokea mtu akasema hizi ng'ombe zimepotea, kumbe ndo mwizi. Awe na kidhibitisho kinachothibitisha kuwa hizi ng'ombe ni za kwangu na zilipotea tarehe siku fulani. Awe na barua, kwa sababu wezi wanaweza wakatokea akasema ng'ombe wa kwangu, kumbe kaiba.
Ziza, mwe makini na mifugo yenu, mchunge nyinyi wenyewe au wachunge watu wazima ambao wanaweza kumudu zile ng'ombe, na kama ng'ombe ni nyingi, weka wachungaji hata wawili ili kuhakikisha ng'ombe wanachungwa katika mazingira salama na amuathiri mkulima kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tusimamie hapo, kila mtu awe makini na mifugo yake. Lakini ukichepuka kidogo tu Ukaenda kalisha mazao ya mkulima, sisi tutachukua sheria mkono, tutachukua sheria kama inavyotutaka. Mwisho wa siku haki lazima itendeke.